Katika bunge la Seneti, wengine wakakwepa yale mashtaka ambayo yamewasilishwa. Hiyo kesi kesho bunge linaanza lile la Seneti kusikiza swala la kubanduliwa kwa gavana wa Kericho ambaye ni Mutai. Lakini nikawa nikifikiria ni swala la wafisadi wawili ambao wanaangaliana pasi kujua ni nani ambaye ni bora kuliko mwingine. Manake wakati rais akizungumza anasema magavana wanachukua, maseneta wanachukua pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala ya kugatuliwa kwa magavana halijatendeka.
Unajua swala nyeti hapa ni kwamba wakati tuliamua kwamba tunaenda ugatuzi, ilikuwa ni kuaddress masuala kadhaa. Kwa mfano sisi watu kutoka pale Kenya kaskazini, Northern Kenya, tulikuwa kwa muda mrefu tunasema kwamba tunanyanyaswa, we are being marginalized. Kwa hivyo mamlaka, maendeleo ilikuwa haikuji kwetu. Kama ukikumbuka wakati utawala wa Rais Moi alikuwa akisema kwamba kama hauko kwa KANU hautaona maendeleo. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunaandika katiba tukasema okay, lazima Kenya i develop in equitably, yeah, kwa usawa. Kwa hivyo ndio sababu tukakuwa na chapter 11 on devolution, tukakuwa na chapter 12 on public finance, kwamba pesa lazima igawanywe kulingana na mahitaji ya kila county. Tukakuwa na 47 counties sababu ya hiyo maneno. Lakini sasa shida kubwa ni kwamba pesa zinakuja kwenye county, lakini utaona kwamba maendeleo haiko kwa ile usawa, especially katika kila ward. Ndio utakuta MCAs wanaona kwamba magavana wanazidi kutajirika kuwa mabilionea, lakini maendeleo hawaoni. Unaona? So ni kama kwa mfano, ukiangalia katiba ya Kenya miaka 15 sasa hivi, ni kama wewe mzazi umemzaa mtoto, unamlea vipi huyu mtoto? You know? So kwa hivyo ni mambo ya utekelezaji. Lakini pia shida kubwa ambaye watu tunafaa tuzungumzie ni kwamba kila mtu anataka kukula pesa ambayo inakuja kwenye kaunti.
Ina maana hakuna yeyote ambaye anataka kutekeleza kazi kwa ajili ya wananchi.
Kutekeleza. Kwa hivyo hata kwenye ma MCA wenyewe pia kuna ulafi kwamba gavana anaenjoy kukula pesa kuliko sisi MCAs. Na kwa hivyo imekuwa kwamba ile mahitaji ya kaunti ya wananchi wa kawaida haiangaziwi kwa jinsi ambavyo katiba ya Kenya ilikuwa inatarajia. Kwa hivyo ni mvutano kati ya watu wawili ambao pia wote wanataka kufaidika.
Na ikifika Senate inakuwa bado ni
Ikifika seneti, sasa Senate pia inakuwa pia ni biashara. Ulimsikia Fatuma Dullo, seneta wa Isiolo, alivyosema wakati ambao kulikuwa na ile impeachment motion wa gavana wa Isiolo. Akasema kwamba Senate ni soko huru. Mimi nilikuwa katika one of the legal teams kwa hiyo kesi. Na kuna watu waliniuliza, wewe Ekuru, wewe umekuja na watu wenu hapa, umetembea kivipi?
maseneta,
Yes, mimi niliulizwa waziwazi kwamba
kumaanisha kile rais alichosema ni kweli.
ni kweli. I mean, hapa hakuna uongo. I mean, ukweli wa mambo ni kwamba bunge la kitaifa la Kenya ni ufisadi mtupu.
Wow.
Mimi niliulizwa waziwazi kwamba umetembea kivipi? Yeah?
Tumeimba masuala ya ufisadi na rais mwenyewe tukamsikia akilizungumzia na gavana na daktari anasema ame experience hilo katika bunge.
Yeah.
Ila wakati ambapo rais ananyosha kidole kwa wale ambao ni wabunge kuhusiana na masuala ya ufisadi, na upande mwingine wamesema waziwazi, wengine wamekuwa wakikutana kule State House kukutana kwa ajili ya kuambiwa jinsi ambavyo watachukua upande gani, wakikwenda namna gani. Hili swala la ufisadi tutaliangazia kwa namna gani miaka 15 baadaye?
Nafikiri tunachokizungumzia hapa ni kwamba inachukua pwagu kujua pwaguzi. Swala la ufisadi lipo. Kumbuka ya kwamba rais amekuwa mbunge zaidi ya miaka 15. Yeye alikuwa naibu wa rais zaidi ya miaka 10. Yeye ni rais, anaelewa haya. Na pia alisema ya kwamba yeye ni mtu ambaye anapata ripoti za hali ya usalama. Kwa hivyo anaelewa ni nani anachukua mlungula. Kitu ni kwamba anapoonyesha kidole kimoja kwenye bunge, hivi vidole vingine vinaelekea wapi? Ukweli ni kwamba tunao ufisadi, na ufisadi unaanzia hata pale rais alipo kwenye ikulu. Anapokutana na wabunge, sio kwamba wanakutana alafu wanaachana hivyo. Bahasha ipo. Na katika hizi nyanza kazi, katika utendaji kazi katika hizi nyanja zote kuna ufisadi. Kumbuka kwamba na gavana yuko hapa.
Yeye muhula wake wa kwanza alishutumiwa kidogo ang'atuliwe na
Wakilishi waje.
wakilishi wale. Na walikuwa wanatafuta nini? Mlungula. Aliwapa, hakuwapa. Alipigana nao hadi wakaenda wao. Yeye akapata nafasi ya kuendelea. Ukweli ni kwamba tuwezi kusema kwamba kila kaunti ina ufisadi. Kuna kaunti zingine na kuna baadhi ya magavana ambao wamefanya kazi.
Okay.
Mmoja wao yuko hapa. Kwa hivyo hatuwezi kuwalaumu wote. Ukweli ni kwamba tuna ufisadi na ufisadi unatusumbua, lakini sio kila mtu ni mfisadi.
Kuna wachache ambao wanaweza tunawaita remnants. Gavana, nitauliza hili. Kubanduliwa kwa magavana ni biashara ilivyo kwa sasa? Maanake najua ni kitu ambacho kama alivyosema daktari ulikuwa ukipitie. Ilivyo kwa sasa ni biashara kule mashinani kwa wakilishi wadi, ukifika ndani ya Senate inakuwa ni vile vile. Ninajua ni jambo ambalo limepeanwa katika katiba na limeangaziwa jinsi ambavyo linastahili kutekelezwa, lakini ilivyo kwa sasa ni biashara.
Kwanza niseme kwamba katika hili jambo la rushwa katika bunge, kama hii CDF sasa hata inaitwa National Government CDF, pesa zile zinapewa wabunge. Wengi wao wanafanya biashara na marafiki, wanafanya biashara na familia, wanafanya biashara kivyao. Na serikali inajua ni nani anafanya serikali bovu. Kwa hivyo ikiwa wewe una faili, wakati unaelezwa na serikali tunataka wewe upige kura kwa namna hii na unakataa, unakumbushwa, unajua kuna faili yako. Sasa unataka iendelee kukaa mali ipo ama utafanyaje?
Isongeshe mbele.
Kwa hivyo hata wakati rais alisema kwamba wao ni wafisadi, na sijui ni nini kilimfanya akasirike, kwa sababu wao wanafanya kila kitu anawaeleza wafanye.
Wanasema ilikuwa imepita mipaka.
Hata kuna hizo zinaitwaje hizo SMS zimeonekana zikisema hivyo. Kwa hivyo hata wakilalamika wanaogopa kwa sababu wanajua wengi wao
Wako na files.
EACC ikisema kwamba sasa watawapeleka mbele, watafanya hivyo. Kwa hivyo watanungunika kidogo, alafu watanyamaza, na rais alijua hivyo. Hata akiwashtumu alijua kwamba hawawezi kusema, hawawezi kufanya lolote lile. Na katika governors sasa, wakati ule inatakana watolewe katika maofisi impeachment, hata mimi pia walikuwa wanataka kunitoa na nikasema kwamba nitaenda kotini kwa sababu hawakufuata sheria, walikuwa na haraka. Niliposema kwamba hizi pesa ni za raia, si zetu. Na tena watu wa Senate wakaniambia, kwa nini usikubali jambo hili lije Senate? Hapo mambo yatakuwa ni rahisi. Nikasema nafuata sheria, nafuata sheria, na kwa hivyo mimi sitaki kuja Senate.
Urahisi huu ni pamoja na kukula.
Anawanyima biashara.
Kwa hivyo tuseme kwamba chapter 6 ile ya leadership na integrity ni moja ya maana sana katika katiba yote. Ni jinsi nimesema, katiba yote ni ya maana sana, lakini tusipochunga jinsi rushwa, ukabila zinaendelea katika nchi yetu, tutakuwa na shida kabisa, kwa sababu ni kama hakuna kitu unaweza kusema kinafanyika sawa sawa.
Unaamini ipo nia ile kiukweli, the will kufight ufisadi katika taifa hili?
Nafikiri kwa sasa huwezi kusema kwamba inadhihirika, kwa sababu hata jinsi sheria zingine zilitungwa kama EACC haina mamlaka ya kupeleka watu kotini. Kazi yao ni ku-investigate, alafu wakifanya hivyo wanapeleka kwa Office of the Deputy Director of Public Prosecutions. Hapo zamani mwaka wa 1997 EACC ya siku hizo ilikuwa ina mamlaka ya kupeleka watu kotini wao wenyewe. Kwa hivyo wanaanza, wanamaliza. Lakini sasa kuna mkondo wa EACC, alafu inapeleka mahali pengine, au wanaweza kusema kwamba hawataki kuendelea na mashtaka. Alafu pia kuna wakati hata wakiwa wameanza Wanasema kwamba huyu mtu tumemwangalia na sasa kesi hakuna tena. Kwa hivyo kuna shida nyingi. Hata hiyo EACC inapewa pesa kidogo, ina wafanyikazi wachache. Kwa hivyo unaona kwamba unajua hata kuna wakati Rais Kenyatta alisema hii kitu imenishinda, mnataka jamani nifanyeje?
Mnataka nifanye nini? Nitarejea katika swala hilo. Nakumbuka Rais William Ruto alitangaza multi-agency team ambayo mahakama baadaye ilisema la hasha, kuna EACC miongoni.